Alafu mapadre wengine, yani ukienda kuungama kwake, ukitoka utasema sitaenda kuungama tena kwa padre yule. Yani kuna mapadre wakali kuliko Mungu. Unamkemea muumini mpaka naona lo, kwa kweli sasa hapa hii ni balaa. Usije ukamuuliza huyo muumini aliyekuja kuungama maswali magumu magumu kwamba umeanguka na nani, mara ngapi, kwa nini ulianguka wewe? Yani maswali magumu magumu muyaache, mwatengenezee mazingira watu waone hamu ya kuja kuungama. Yule padre mmoja alikuwa sisi tulipokuwa seminarini, padre mmoja yani akija kuungamisha pale seminarini, wa seminari wote tunamkimbia. Yani tunamkimbia kwa sababu wewe unaungama ile unaanza tu unasema Unataja. Ukishataja labda sasa unataja la pili, labda la pili ni kubwa kidogo sasa. Anakuhimiza utaje na dhambi nyingine. Sasa ukitaja kubwa kidogo zaidi ya lile la kwanza, anasema Sasa mpaka mtu unaogopa, lo, sasa anaguna namna hii, niendelee au niache? Mtu mwingine unaweza ukaacha, sasa basi naona kwa leo inatosha. Maana hujui sasa huko mbele itatokea nini. Basi unajikaza kiume, unaendelea, unataja lingine kubwa kidogo zaidi. Ukitaja hilo, yule padre alikuwa anafanya hivi. Yani sasa mtu naona lo, sasa jamani, sasa kwa kweli hapa naishi hapa hapa. Mimi hizo nyingine, dhambi nyingine nimezisahau. Uniondolee na hizo nilizosahau. Kwa hiyo yule padre kila akija wa seminari tulikuwa tunamkimbia, tunaenda kuungama kwa mapadre wengine. Kwa hiyo mapadre jamani, mwakaribishe watu waje kuungama bila hofu yoyote. Mwatie moyo kabisa wanapokuja kuungama, wasiwe na hofu yoyote. Mwaka huu wa jubilei wajivue watu magamba bila hofu.